Mungu alimwokoa Nuhu kwa sababu alihesabiwa haki mbele za Mungu. Hakumwona katika njia za uovu, alimwona ni mkamilifu mbele za Mungu. Na ndio maana hata Mungu kabla hajafanya agano na Abrahamu alimwambia Abrahamu, uende mbele zangu ukawe nini? Ukawe mkamilifu. Kwa hiyo Mungu kabla hajakubariki, kabla inua, anakagua maisha yako, anakutizama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Methali sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21, Mungu anasema, natembea katika mapito ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Mungu anasema anatembea katika mapito ya haki. Yaani Mungu yeye akitaka, akisikia huku unaomba, anapita katika mapito ya haki. Anaangalia, atakuona huko kwenye njia za haki, kwenye kizazi cha wenye haki. Anakagua, can I see Sarah there? Can I see Sarah there? Can I see? Namuona kule kwenye mapito ya haki. Nasikia mtu anaomba kubarikiwa, nasikia mtu anaomba kuinuliwa, nasikia mtu anaomba hichi. Mungu anatazama mapito ya haki, anaangalia, je, huko huko? Na anapita pia katika mapito ya hukumu. Je, huyu mtu hastahili hukumu yoyote? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema napita katikati ya mapito ya haki, napita katika mapito ya hukumu, niwarithishi mali wale wanipendao. Anawarithisha mali wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. Ile kazi walifanya Yesu pale msalabani haikuwa ndogo, mpaka Mungu eti akuhurumie sana, eti wewe ambao unasema kila siku huwezi, huwezi, kila siku huwezi, huwezi. Wenzio wamefunga, wewe unasema huwezi. Wenzio wanatoa mafungu ya 10, unasema sina. Tutoe moria, wewe sina. Then unataka Mungu akubariki. Mungu anakubarikije watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie, kipindi kile wakati njaa imeingia Israeli, walikuwepo wajane wengi ambao pia walikuwepo katika kipindi kile, lakini Mungu alimkumbuka mwanamke mmoja tu wa Sarepta. Unafikiri Mungu kwa nini alimkumbuka yule mwanamke wa Sarepta? Mungu alichungulia, akatazama katika Israeli, akatazama katika wajane, akagundua kuna mwanamke mmoja pamoja na ujane wake, lakini mwanamke ni mkamilifu mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakwenda tu kwa yule mwanamke wa Sarepta hivi hivi tu. There was something. Ni maisha yako. Kwa kadri unavyoishi, maisha yako ndio yanamattract Mungu. Njia zako, mwenendo wako ndio unayemvuta Mungu kufanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hujawahi kuwaza kuvifanya. Kuna vitu ambavyo ni extraordinary. Kuna mahali ambako huwezi kwenda mpaka umepita mahali fulani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Lazima tujifunze kulipa gharama. Lazima tujifunze kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lazima tujifunze kuwa waaminifu. Maandiko yanasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Paulo anasema mwili wangu ni lazima uadhimishwe. Yesu Kristo ni lazima adhimishwe. Ikiwa ni katika mwili wangu, ikiwa ni katika maisha yangu, ikiwa hata ni katika mauti yangu. Hata kama nitakufa kwa ajili ya Kristo, it's okay, lakini najua mwishoni kuna furaha. Hata kama watanichapa, watanipiga mawe, lakini najua mwishoni kuna furaha. Hata kama nitakosa chakula, lakini najua at the end there is glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufike mahali tumuone Mungu pekee yake. Tumtizame Mungu. Anasema msiyafikirini yaliyoko chini, bali yaliyoko juu mbinguni alikoketi Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lazima tujifunze kumng'ang'ania Mungu, kung'ang'ana na ahadi za Mungu, kung'ang'ana na njia za Mungu. Tusibaki tu kwenye kuomba tu huku njia zetu hazimpendezi Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mungu hakumuinua Yusufu hivi hivi tu. Wewe tazama Yusufu alivyoinuliwa. Tazama Daudi alivyoinuliwa. Ni tofauti. Walikuwepo kina Eliabu, walikuwepo watu wengi. Familia ilikuwa na watu sijui wangapi, sijui 12, sijui wangapi. Lakini kwa nini Mungu alimuinua Daudi? Mungu alichungulia. Na siku zote Mungu anachungulia. Hata sasa Mungu anachungulia. Anaangalia ni nani, ni nani, ni nani mwenye akili, ni nani ambaye ananitafuta, ni nani ambaye ananicha. Mungu hajaacha. Yani hiyo ni kawaida ya Mungu kuchungulia. Mungu akitaka kurithisha, Mungu akitaka kuachilia baraka, Mungu akitaka kuinua mtu, anapeleleza, anachunguza, anaangalia ni nani ambaye yupo katika mapito ya haki, anayestahili hizi baraka. Ndivyo Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Mambo hayo manne ndiyo ya kuijenga safina yako ya wokovu ambayo itakupa usalama katika siku yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba kanisa zima tusimame.